Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo ni siku nyingine tukiwa kwenye taasisi ya MPWO ambayo wamekuwa wakisaidia viungo. Viungo vinaitwa viungo bandia, viungo nini?
Viungo bandia na viungo saidizi.
Viungo saidizi. Hapa tumekuwa tukipata msaada mkubwa sana wa wagonjwa wetu, lakini pia wamekuwa wakisaidiana na taasisi ya Nitetee Foundation kuhakikisha wale wagonjwa wote tunaowaleta kwao wamekuwa wakisaidiwa kwa haraka. Niko na mkurugenzi atatuambia majina yake, lakini nimefurahi zaidi kwa sababu amenidokezea kwamba wanaanza kufanya mobile nini?
Mobile workshop.
Mobile workshop ya kuweza kuwafata wale walioko vijijini ambao wanahitaji viungo saidizi. Karibu Dr. Mushi.
Asante sana dada. Mimi kwa majina naitwa Dr. Cloud Godwin Mushi na ni mkurugenzi na daktari wa ofisi au hospitali ya viungo bandia, viungo saidizi iitayo Mwanza Prosthetics and Orthotics Workshop.
Ndiyo, nashukuru sana. Kwanza ni kushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa ukijitoa. Nakumbuka nimeleta wale watu waliokuwa hawana miguu na mkaweza kuwatengenezea miguu tena kwa haraka kabisa. Lakini pia nashukuru Teddy ni mtoto ambaye tulimleta kwenu, bado tunaendelea kukimbizana naye aweze kupata mguu wa bandia.
Ndio. Ndio.
Na leo tumeweza kuchukua pia mguu wa Grace. Naomba Mungu tu awabariki sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Na tukiangalia mguu ambao amevaa Grace, we kama daktari unauonaje na nini kinaweza kikatokea baadaye? Kwa sababu mwanzo ulitushauri tukate kile kipande cha chini, tukaenda kwa daktari, daktari akasema ni vizuri kama mguu unaweza ukatengenezwa vile, utengenezwe ili kwanza akue. Kwa hiyo sijui wewe unaonaje kwa changamoto hiyo?
Kwa kweli kwa upande wa Grace, tumshukuru Mungu kwanza ni mdogo, ni mchanga. Kwa hivyo hata ile mentality au ile akili ya mguu wa bandia kwake bado ni mpya. Kwa hiyo atakuwa nayo kwa urahisi na ataipokea kwa urahisi. Lakini tukiangalia upande mwingine wa kiudaktari au kiusayansi, ule mguu kwake kama nilivyokuwa nimetoa ushauri, angekuwa amefikia umri wa kuweza kufanyiwa operation, basi angefanyiwa, ingekuwa rahisi. Mguu tungeutengenezea kama ule mguu wa Asia kama tulivyokuwa tunatengenezea, ingemrahisishia kutembea kwa urahisi zaidi.
Ndio.
Hata ile ndio, angekuwa anaweza kunja na kukunjua, na pia anaweza kuwa na uhuru wa kuvaa hata suruali bila kuonyesha kwamba ana nini, ndio.
Kwa sababu angekunja. Ndio. Ndio. Ana kile kidawa. Oh, basi ni kushukuru sana dokta, lakini umenidokezea sasa hii ya kufanya mobile workshop, mnaifanyaje na ni changamoto gani ambayo mnakabiliana nayo kwa sasa?
Kwa sasa kwa vile hii ni project ambayo nataka tuanzishe, tulikuwa na wafadhili ambao wametuwezesha kutengeneza hiyo mobile workshop ambao ndio Swisslimbs, na mpaka sasa mobile workshop imekamilika. Mobile workshop ni nini? Ni hospitali ambayo iko juu ya miguu au matairi. Hiyo hospitali tunataka wale ambao wako vijijini ambao hawawezi kufikia huduma na hii huduma kwao wanaisikiaga tu au hawana elimu ya huduma, tuwafikishie. Na katika kuwafikishia tunataka tutoe hizi huduma bure kwa vile uwezo kwao unakuwa ni mgumu wa kifedha. Kwa hivyo sisi changamoto kwetu inakuwa ni nini? Cha kwanza, hatuwezi kuiendesha sisi wenyewe kwa sababu kunakuwa kuna gharama za mafuta za kwenda kukaa kule kuhudumia na changamoto ndogo ndogo za hapa na pale. Kwa hiyo pia tunahitaji support zaidi na ingekuwa bora zaidi kama tungepata hiyo support kwenye makampuni mama ya hapa hapa Tanzania, inaleta picha nzuri zaidi. Kama hayati Rais Magufuli alivyosema, Tanzania tunajiweza, basi na mimi naamini makampuni au sisi wenyewe tukisema tuweke jitihada tunajiweza, sio kutegemea wazungu peke yake, Ndio, ndio.
Ili kusaidia wenzetu ambao wana shida. Basi mtazamaji ambaye unanifuatilia, ukienda moja kwa moja kwenye ukurasa wao wa Instagram ukiandika MPOW Mwanza, Underscore Mwanza, MPOW_Mwanza, utapata mawasiliano yao yote, utapata website zao pale, utapata changamoto zao unazokutana nazo utaziona pale, watu waliopitia kwao utawaona pale.
Underscore Mwanza.
Nashukuru Mungu pia mtoto wetu Asia amepitia kwao na bado wanatamani kuendelea kumsaidia. Basi sina la ziada, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Leo nikiwa hapa nawashukuru wale wote ambao wana kupitia sisi tunachokifanya wamekuwa wakisaidiana nasi.
Kwa namna moja ama nyingine, wakisaidia watoto wanatakiwa kwenda shule, mbali na viungo bandia wanatakiwa kula, wanatakiwa kuvaa, wanatakiwa matibabu mengine, kwa sababu hapa wanatoa matibabu ya viungo tu. Basi labda kuna kingine unatamani wajue kupitia taasisi yako?
Mimi ningependa kutoa shukrani sana kwa wale watu ambao wanajitoa kwa ajili ya watu wenye ulemavu na wale watu wenye mahitaji maalum. Ningependa kuwashukuru sana Watanzania. Hizi jitihada sio kila mtu anaweza kufanya, na juu ya hapo kushukuru wewe mwenyewe. Mimi nafahamu hizi kazi kudeal na watu wenye uhitaji sio kitu kirahisi. Ningependa kuomba watu wawe na moyo huo huo, waendelee kujipa moyo na waendelee kukusupport na kusupport na wengine.
Shukrani nyingi na kushukuru sana dokta pamoja na wote walioko nyuma yako ambao mnafanya kazi pamoja. Kuna wakati nakuja nakutana na foleni kubwa sana hapa nje, lakini mnapigana nazo zinaenda. Leo nimekutana na mtoto ambaye amekatika mikono na mguu, alipata shoti ya umeme, lakini bado hao wote mnawahudumia, na hakuna kitu kigumu kama kuhudumia mtu ambaye ana uhitaji wa kiungo bandia.
Ndio. Kweli.
Sababu anapopata kupoteza kiungo ambacho alikuwa nacho, mara nyingi wanakuwa hawajikubali moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto zile ambazo anakuwa mwingine yuko rude, mwingine haelewi.
Kweli.
Kwa hiyo kuna hizo. Kwa hiyo mimi naendelea tu kuwaombea.
Amen.
Na ukiangalia mikono ya Grace inaweza ikafanywaje baadaye akaweza kushika kitu, kwa sababu anashika na mikono miwili, anaandika kwa shida, anakula kwa shida, anapata shida kutumia vitu vingine. Nini kinachoweza kufanyika akaweza kupata vidole angalau vya kushika?
Kwa upande wa Grace nimeona changamoto yake ya mikono. Tunaweza au inawezekana akatengenezewa vidole vya au mkono wa bandia ambao utamsaidia kushika vitu. Na tukisema hivyo sio kwamba ataweza kushika au eti kukula ugali au vitu kama, hapana. Lakini katika kushika penseli au chupa ya maji ndogo inaweza ikamsaidia. Lakini nisisahau kusema kwamba hivyo vina gharama.
Ina gharama.
Gharama kubwa sana, kubwa sana.
Ndio.
Tofauti na hapo ni ushauri ambao utapitia kwa madaktari wa upasuaji ambao ni surgical, tukakuamua kwamba mkono mmoja tuupunguze ili aweze kupata mkono kamili wa bandia wa umeme ambao unakuwa rahisi sana kwake kutumia.
Na kwa kawaida kwa nini mikono inakuwaga na gharama kubwa kuliko miguu?
Cha kwanza mikono inakuwa gharama kwa sababu utengenezaji wake unatumia muda, unatumia akili. Na juu zaidi haina soko kama miguu. Uhitaji wa mikono ni mdogo kuliko miguu, ndio maana pia gharama inakuwa juu.
Miguu. Okay. Basi mtazamaji, leo nitamwacha Dr. Mushi, lakini nitaendelea kumfuatilia. Kama Grace atahitaji kuwa na mikono, nitarudi kwenu kuambia daktari amesema nini. Kama ikiwezekana, basi tumsaidie aweze kupata mikono. Huyu ni malaika, hatujui kesho yake anaweza akawa kiongozi mwingine mkubwa kabisa akasaidia huko mbeleni. Sina la ziada, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Tunaendelea na mengi mengine ambayo yanapita kwetu.